Lakini pia kumekuwa na malalamiko kwa wananchi kuhusiana na huduma za mikopo ya hizi SACCOS, microfinance, vikoba. Tumezoea kusema hii mikopo ya kausha damu. Kumekuwa na wafanyabiashara wa huduma hizo ambao wanafanya shughuli hizo bila kuwa na leseni, vibali maalum kutoka Benki Kuu ambayo ndio yenye mamlaka ya kusimamia hizi huduma, taasisi zote zinazofanya huduma za fedha chini yake. Na kwa kufanya hivyo wamekuwa wakifanya makosa ambayo ni kinyume na sheria ya mikopo, sheria namba 10, kuzitafuta hizo taasisi na kuwakamata wahusika wote ambao wanafanya biashara ya fedha bila kuwa na leseni. Kufuatia zoezi hilo, watuhumiwa 6 wameweza kukamatwa wakifanya shughuli hiyo ya huduma za kifedha bila kuwa na leseni, na upelelezi wa majalada yao unaendelea chini ya usimamizi wa mkuu wa upelelezi wa mkoa, na upelelezi utakapokamilika basi tutapeleka kwa wenzetu waendesha mashtaka kwa ajili ya kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo pia ni operation ambayo tumeifanya na tumefanikiwa kwa kiasi hicho. Lakini pia tumewakamata watuhumiwa wengine wanaume wapatao 6 waliokamatwa kwa tuhuma pia za kugushi nyaraka, ambao wao wanaandaa barua za watumishi wanaositisha ajira zao, wanaandaa forms za taasisi za kutoa fedha ya mafao ya wafanyakazi wanapostaafu, lakini na nyaraka nyingine binafsi kwa lengo tu la kutaka kujipatia fedha kwa taasisi isivyo halali, imefanya kwamba watumishi wale wamestaafu ama wameacha kazi ili waweze kujipatia fedha. Kwa hiyo tuliwakamata watu 6 maeneo mbalimbali kati ya tarehe 22 hadi 26 Februari mwaka huu, na upelelezi ukikamilika mwezi huu watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kutenda makosa ya kugushi kwa nia ya kuweza kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Pia kumekuwa na makosa ya uvunjaji. Kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Songwe kwamba polisi ni jeshi lao, wasisite kutoa taarifa, na kwamba tutaendelea na mazoezi haya. Wale wanaofikiria kufanya uhalifu katika mkoa wetu, hiyo nafasi hawana. Na niwaombe pia na waandishi wetu wa habari, nyinyi mna uwanda mpana, mnapopata taarifa, ofisi ya kamanda wa polisi mkoa iko wazi kwa simu, kwa kumuona yeye personal, ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo katika mkoa wetu mbele, mkoa usiokuwa na uhalifu, ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za kisiasa, za kidini, za kijamii na za kiuchumi bila kubudhiwa na vitendo.
We do lazy pig feed.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.